Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah yuko kwenye kilio kwa sababu Mount Kenya imeweza kuhama kutoka kwa serikali, wameingia kwa chama cha DCP chake Rigathi Gachagua. Kimani alikuwa anayazungumza hayo leo siku ya Jumapili, mahala ambapo anasema kwamba eti watu wa Mount Kenya wameweza kuuziwa kampeni za ukabila. Sasa nikashangaa, anasema eti kwamba watu wa Mount Kenya wameweza kuuziwa kampeni za ukabila, wameingia kwa ukabila. Kwa hivyo kuingia upande wa Gachagua ni ukabila, kipindi ambapo wanamuita Rigathi Gachagua kwamba yeye ni mkabila. Si juzi tu niliona chama cha Rigathi Gachagua cha DCP kiliweza kumtoa mgombea upande wa Emurua Dikirr na watu wengi zaidi ya 10,740 wakapigia candidate wa DCP, chama cha DCP kura, iliyoonyesha kwamba hata Rigathi Gachagua anapendwa upande wa ngome yake Rais William Ruto. Mbona wanamuita mkabila au wanaogopa Rigathi Gachagua? And by the way, before tusonge mbele, let me ask you, mbona wanamuogopa Rigathi Gachagua, wanamuita mkabila despite juzi tu chama cha DCP kilikuwa katika siasa za Emurua Dikirr? Leo hii Kimani Ichung'wah analia kwamba watu wa Mount Kenya wameuziwa kampeni siasa za ukabila, na ukimwangalia vizuri maneno yake anasema tu kwamba watu wa Mount Kenya wamekubali siasa za ukabila. Sasa nikajiuliza hizi siasa za ukabila ni zipi ambazo anasema? Kwa hivyo watu wa mlima wakiunga serikali wao si wa kabila, lakini wakiingia kwenye chama cha Rigathi Gachagua wao ni wa kabila. Kindly subscribe, bonyeza kengele, like video. Ukifanya hivyo una like video, una like kazi ambayo tunaifanya. Sikiliza.
Kila mtu na ile kazi na mpango ya kazi yako, na hata kwa siasa za nchi tusikubali kupotoshwa kwa siasa za msingi wa ukabila. Mimi nimeona huko kwetu watu wamepotoshwa, wanajaribu kupotoshwa na siasa za ukabila, na hatuwezi kutoka kwa serikali tulichagua sababu mtu mmoja anatuchochea kwa siasa zilizo na msingi wa ukabila peke yake. Tunataka kusikia kila kiongozi sera zake, mpango wake wa kazi, mpango wa kubadili maisha yetu, lakini sio siasa za chuki na uchochezi wa ukabila. Nitawaomba hata nyinyi watu wa Kitui, msikubali, mutigetikire, niguo mutigetikire kuchochewa kwa siasa za chuki ama za msingi wa ukabila. Tuungane sisi wote kama Wakenya, kama Wakristo, vile tumeungana hapa siku ya leo, tuje tuchangie kanisa ili tuweze kuendesha injili ya Bwana ambayo inatuambia mahala watu wawili ama watatu wanakusanyika, Mwenyezi Mungu ako hapo. Na pia Biblia inatuambia wakati tunaungana, baraka za Mwenyezi Mungu zinatufuata. Kwa hivyo nitaomba tuungane sisi wote kama Wakenya na Wakristo kwa ujenzi wa kanisa na ujenzi pia wa taifa. Mimi sitaki kusema mengi zaidi ya hayo.
Kuna kitu ambacho Kimani Ichung'wah hajui. 2027 watu wa Mount Kenya hawatapiga kura kuelekea kwa serikali, hawatampigia Rais William Ruto kura walivyompigia 2022. 2027 will be another agenda. I saw a certain leader saying that 2022 the mountain people, they voted for William Ruto because they did not like where Uhuru was taking them. And I somehow agree with them.
Sasa William Ruto akafikiri kwamba zile kura ambazo aliweza kupata 2022 tena atazipata 2027.
Kasongo, remember, you are never given vote by the people of the mountain because they loved you. No, don't make that mistake. They did not give you votes because they loved you. They gave you vote because they did not agree with where Uhuru was taking them. So don't think that you have owned them, that you can take them right, left, and center. In fact, you have done a very good thing. You have given them their own son, Rigathi Gachagua. Now, anything you do around removing Gachagua from the seat of the deputy president, hata wewe uguze mlima na utoke nini? Impeach Rigathi Gachagua, also impeach yourself in the central Kenya. Na he did exactly that. Yangu ni hivi, alifanya ile mpango yake ya kufanya TIFA na yeye mwenyewe akajipatia sijui 20 what, 20 what percent.
Mtazamaji wangu, Bwana Kimani Ichung'wah anapaswa kujua kwamba the mountain people and the Kenyans at large wameamua kuingia upinzani na wamekataa kupigia William Ruto kura kwa sababu serikali yenyewe imeweza kusaliti wa Kenya. For God's sake, in 2022 the president himself stood from Kisii Manga akiwaambia kwamba wachague serikali ya Hustler, haitawaongezea mafuta bei, kwa sababu wakati ule Uhuru Kenyatta aliweza kuongeza mafuta yakafika 135, William Ruto akapanda juu ya gari akapiga kelele, akapiga kelele bana.
Najua tuko na matatizo na mambo ya mafuta, tuko na matatizo kwa sababu ya mambo ya taxes ambayo inaongeza bei ya mafuta. Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Na mimi nataka niwaulize watu wa hapa Manga, tafadhali, mkiona tumesimama hapa mbele yenu, tunawaambia ya kwamba tutengeneze hiyo serikali inakuja ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida.
Sasa hivi mafuta ameongeza imefika 245, almost 250. Ametoroka kutoka Kenya, ameenda Azerbaijan, na aliweza kutuambia kwamba yeye ni mtu ambaye anasikiliza wananchi. Wakenya wamesalitiwa. This government promised the Kenyans that they will listen to them. Hawataongeza bei za mafuta, hawataongeza ushuru, hawatawatesa wananchi wa Kenya. That is the reason as to why the Kenyans, they feel they have been betrayed. Ichung'wah anapaswa kuelewa hayo. Wakenya kuingia upinzani haimaanishi eti kwamba wamechagua siasa za ukabila. Hapana. Wakenya kupinga William Ruto haimaanishi eti kwamba ni siasa za ukabila. Hapana. Kila mtu yuko na uhuru wake. Ichung'wah yuko na uhuru wa kumuunga William Ruto. Haimaanishi eti kwamba Ichung'wah akitoka kwa serikali ya William Ruto aingie upinzani, haimaanishi eti kwamba yeye ni mkabila. Kipindi ambapo umechagua kuingia upande wako haimaanishi eti wewe ni mkabila. They are calling Rigathi Gachagua mkabila because he is opposing William Ruto. Unajua wanafikiri kwamba Rigathi Gachagua anampinga William Ruto kwa sababu yeye si Mkikuyu. They think that Rigathi Gachagua anampinga William Ruto kwa sababu yeye si Mkikuyu. And let me ask you, if Rigathi Gachagua, I'm using the word if Rigathi Gachagua ataamua kumuunga mkono mtu mwingine tofauti kuwania kiti cha urais, Be it Matiang'i, be it Kalonzo, be it Sifuna. Tena watamuita mkabila. Kwa hivyo lazima wakubali kwamba the betrayal ambayo Wakenya wameweza kupokea kutoka kwa hii serikali ndio imefanya wananchi wanasema Ruto one term. Ndio imefanya the mountain people and Kenyans at large wameingia upinzani. Ichung'wah hakuna haja alie, hata nyumbani kwake upande wa Kikuyu amepangiwa 2027 atafukuzwa. Ichung'wah amelia sana. Hebu nikuulize, hata cousins wa Ichung'wah so wanatumia mafuta? Wanatumia mafuta kuendesha magari zao. Kwani hawataweza kulalamika kwamba serikali imeongeza mafuta? Kwa hivyo mimi nikilalamika kwamba serikali imeongeza mafuta, mimi ni mkabila. Nikilalamika kwamba serikali imeongeza bei za mafuta, mimi ni mkabila. Lakini nikisifu serikali kwa sababu imeongeza bei za mafuta, nitaitwa mzalendo, si ndio? Wacha niitwe mkabila, lakini nisimame na wananchi. That is what Ichung'wah fails to understand. Number 2, Wakenya hapa nje hawana kazi. Kuna Wakenya hapa mali yao yameweza kuharibiwa. Kuna Wakenya hapa nje wanalalamika jinsi ambavyo serikali inakopa madeni mengi, na hayo madeni hatuyaoni mahala ambapo yanaenda. Hapa nje kuna Wakenya ambao wanalalamika jinsi ambavyo serikali inatumia pesa vibaya. Sasa utaniambia hawa Wakenya wataangalia the opulence, majivuno ambayo yako kwa hii serikali, alafu pesa hazionekani mahala ambapo zinaenda, wanaongeza ushuru. Unataka kuniambia hata kama ni yule Mkenya mjinga ataunga hii serikali mkono? Haimaanishi eti kwamba Wakenya wakiamua kukua upinzani wao ni wakabila. The mountain people, mnaona jinsi ambavyo Ichung'wah anawaita kwamba nyinyi ni wakabila only because you have chose Rigathi Gachagua over Kindiki. What is your take, ladies and gentlemen?